Sasa ni kwamba huduma za bima ya afya sasa zinaweza kupatikana kwa njia rahisi katika muda wa saa 1 kufuatia kujumuishwa kwa teknolojia ya akili mnemba, yaani AI. Mfumo huo unaotumia teknolojia ya mashine, machine learning, unaongeza kasi ya mawasiliano, kupunguza gharama ya huduma na kadhalika, kudhibiti ukora katika utumizi wa kadi za bima ya afya ambao umekithiri. Kulingana na kampuni ya M-Tiba inayotumia mfumo huo mpya, malipo ya bima ya afya sasa yanaweza kupatikana katika muda wa chini ya saa 12.
There were several challenges from the provider side. They used to have challenges with cash flow, right? And this is because claims were taking too long to be processed, which means that they were being paid late. So that's on that side. On the insurer side, there were very, very high cost of operations, up to 20-30%, right? So that's the challenge that we saw. And at the same time, we saw that the old ways of actually automating these claims were very limited in terms of reach and also in terms of accuracy.